Furahi kuwa hapa siku ya leo. Kwanza nilete salamu kutoka AIC Shobo. Nilikuwa kule siku ya Jumapili kwa sababu tulikuwa tunapeana mchungaji Reverend Jehia yako Shobo sasa pamoja na kanisa la Piave, na anaendelea kuomba kwamba tumsaidie ili lile kanisa la Piave likaweza kusimama. Asanteni sana kwa sababu ya pia kutuwakilisha katika kanisa la Store Mbili. I think ni vizuri wakati ambapo watu wanakuja pamoja na kuleta nguvu zao pamoja kwa ajili ya yule ambaye ni mnyonge na mdhaifu. Si ni kweli? Na juzi tukawa na mzee mmoja wa kanisa wa AIC Chapo, na akanionyesha kwamba already wameanza kujenga upande ule wa Store Mbili. Kwa hivyo tunashukuru Bwana kwa sababu ya ile progress, na tuamini ya kwamba kazi yake Bwana itasimama. Bwana Yesu asifiwe. Leo nilikuwa naogopa kidogo nilipoingia, nilikuwa nashindwa kama rapture ime take place. Leo rapture karibu ilikuwa ime take place. Watu walikuwa wachache. Na I think kama Yesu Kristo angekuja leo saa 4, wengi wetu tungekuwa nje. Kwa hivyo please tujaribu sana ili tuje pamoja, tuabudu pamoja na tumshukuru Bwana. Na hata tukija tukute pengine vifaa havifanyi kwa sababu hakuna stima, Bwana bado ametupatia voices. Tumesikia Mesha amesema kwamba kwa sababu ya kutokuwa na stima hata sauti za vijana tumesikia, si ni kweli? Mpaka akasikia kwaya pale. Kwa hivyo I pray ya kwamba na ile kwaya ikaweza kuwepo na ili tukaweza kuendelea. Basi na shukuru Bwana kwa sababu I think mara ya mwisho kuwa hapa ilikuwa tarehe 10 mwezi ulio, ya mwezi, kwa mwezi gani? Leo tarehe ngapi? 31st ya mwezi huu. Ijapokuwa nilikuwa hapa ndani lakini sikuhusika sana. Lakini nashukuru Bwana kwa sababu kazi lazima tufanye yote. Na kuna kitu ambacho kiliniingia katika moyo wangu, and especially baada ya ile siku ya soko na nini, tulijaribu sana tukajitahidi na ile kazi ya Bwana isisimame. Praise the Lord. Na haitasimama kwa sababu ina mwenyewe. Amen. Na kuna sehemu moja nilisoma wakati huo katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 9 na mstari wa 10. 2 Corinthians 9 and 10, and then I'll join to what we have just read this morning. Mahali ambapo tunasoma haya maneno ya kwamba na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye ataongeza mazao ya haki yenu, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Praise the Lord. And I think hiyo ndio imekuwa ombi langu kutoka wakati huo, ya kwamba yule Mungu ambaye anatupatia mbegu. Kumbuka Paulo akiandika haya alikuwa analinganisha Wamakedonia na Wakorintho, si ni kweli? Na ili waweze kutimiza yale Wakorintho walikuwa wameahidi. Na tukasema ya kwamba ni vizuri pia kupanga kile tutapeana, si ni kweli? I pray ya kwamba hata kuanzia leo let's plan what we're going to give. Na wakati ambapo Paulo alikuwa akiwaandikia anasema ya kwamba yule Mungu ambaye anawapatia nini? Mbegu. Praise the Lord. Na I want to believe ya kwamba this mbegu sasa ni ule ukarimu ambao anazungumzia. Maana anasema ya kwamba ukipanda haba utafanya nini? Utavuna haba, sivyo? Ukipanda kwa ukarimu utapanda kwa ukarimu. Kwa hivyo hapa anaona sana kuhusu kule kutoa kwa ajili ya kazi yake Mwenyezi Mungu. And then my question was, hapa anasema ya kwamba yule ambaye anapeana mbegu ndiye anapeana chakula pia. Praise the Lord. Na anasema kwamba na sio tu kupeana tu, na kuzizidisha. Amen. Kwa hivyo naomba ya kwamba Bwana akatuzidishia. Si ni kweli? Yeye ndiye anatupatia mbegu za kupanda, atuzidishie pia na mavuno ya haki. Praise the Lord. Na ili tukaweza kuwa wakarimu katika kila wakati, kila mahali, na kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu. Na by the way, wacha tena niwapongeze kwa sababu tarehe hiyo 17 sikuwa hapa, nilikuwa shuleni kwa sababu tulikuwa na harambee Kwa sababu ya mtoto wetu wa shule ambaye alihitaji pesa, na ni ripoti kwamba tarehe 20 alienda na akafanyiwa upasuaji. Believe it or not, ako nyumbani. Praise the Lord. Kwa hivyo wakati mwingine unaangalia mambo unashangaa, kwa sababu wewe ukisikia kwamba ni upasuaji wa moyo hata unastuka, si kweli? Lakini in 2-3 days alikuwa ameshatoka na kuelekea nyumbani, japo kuwa anahitaji kwenda for some check up, lakini uzuri ni kwamba ni jambo ambalo litendeka. Asanteni sana kwa sababu ya support yenu. Bwana awabariki sana na awazidishie mbegu na chakula kingi, na hii tukaendelea kuwa wakarimu katika kila wakati. Praise the Lord. Sasa nikaanza kujiuliza, what about this seed? Ni nini hii mbegu hii ni nini? What kind of a seed is this? Na nilipokuwa nikifikiria sana, nikaona ningependa tuangalie kidogo kuhusu ufalme wake Mwenyezi Mungu. Nataka tufocus kidogo kuhusu ufalme wake Mwenyezi Mungu. Na wale ambao tulikuwa hapa tulipofanya maombi ya kwanza, tulifanya sala ya Bwana, si kweli? Na tukasema kwamba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Wakati ambapo Kristo alianza kuhubiri, alisema kwamba ufalme wako uje. Kwa hivyo kama kuna kitu ambacho tunastahili kuwa tukifikiria sana ni kuona ufalme wa Mungu kuwa unafikia watu wote. Praise the Lord. Na kwa hivyo nikafikiria kwanza tuangalie katika kitabu hiki cha Mathayo Mtakatifu 13, na pengine ukijiuliza tunaelekea wapi? Swali kuu ambalo ningependa tunajiuliza ni tutafanya nini ili tuweze kumzalia Bwana matunda. We want to produce an abundant fruit, ni kweli? Tukaweza kuzaa matunda na sio tu matunda, matunda mengi na matunda ya kudumu. Praise the Lord. Now, mwanzo nilikuwa nimesema kwamba ni nini hii ambayo inazuia matunda yakaweza kupatikana. We shall see that tunapoendelea. Lakini katika mfano huu ambao Yesu Kristo alitumia, maandiko yanasema kwamba alikuwa kando ya bahari ama na akaingia katika chombo fulani, akaanza kuongea na watu akitumia mifano. Praise the Lord. Na akatoa mfano huu wa mpanzi, the sower. And I'm glad because kuna watu wanasikia ujumbe huu for the second time, wale ambao tulikuwa nao katika ushirika. Na ningependa kurudia kwa sababu I feel very strongly. Naomba Mungu ambaye anatuzidishia, anatupatia mbegu, atutajirishe. Praise the Lord. Atuzidishie mavuno. Praise the Lord. Na ili tuweze kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu hata bila wasiwasi. So ni nini hii tutafanya ili tukaweza kupata yale mavuno? And please, as we look at this, ningependa pia tu apply very broadly. Hata kwa wale ambao ni wanafunzi, hata mahali popote ulipo, hata kama wewe ni mfanyabiashara, mfanyikazi mahali, naomba tu Bwana atuzidishie. Praise the Lord. Mazao ya haki. Amen. Na hii tukaweza kuwa kufanya kazi ambayo ametuita tuifanye na bila wasiwasi. Basi Kristo akatoa mfano huu na akasema juu ya mpanzi. Wale ambao ni wasomi wa agriculture, I want to believe this was broadcasting. Kwa hivyo mpanzi ametoka na ako na mbegu zake, pengine mbegu ya ngano, si ni kweli? Kuna mzee rafiki yangu hapa alikuwa ananiambia kwamba kabla hata kuja kwa these tractors za kupanda, walikuwa unatengeneza shamba, si ni kweli? Ninyi ni wa hapa, ni wa hapo kitambo, unatengeneza shamba, alafu unashika mbegu, unafanya nini? Una broadcast. Unaenda ukirudia kila mahali, si ni kweli? And then pengine una run a branch over it, na ili ikaweza kuzikwa na mchanga. Kwa hivyo tunaona mpanzi hapa akienda kupanda. I want you to notice something ya kwamba katika this mahali ambapo tumesomewa kuna wahusika kadha. Kwanza ni mpanzi, the sower. Si ni kweli? Haya, mhusika wa pili sijui kama nitamuita ni mahali ambapo ile mbegu ilianguka, the ground. Sawa sawa? Na hapo ndipo tutakuwa tukiangalia mambo kadha ambayo tunaona pale. Now, mpanzi alipotoka, maandiko yanasema kwamba alipokuwa katika biashara yake ya kupanda, kurusha mbegu zake, zingine zilianguka katika sehemu tofauti. Sehemu nne. Sehemu ya kwanza ilikuwa katika kwa barabara, si ni kweli? Kiswahili kingine inasema karibu na barabara.
Haya, nyingine ikaanguka wapi? Kwenye miamba. Okay? Nyingine ikaanguka kwenye miiba. Na ya nne ikaanguka kwenye ardhi ambayo kuna rutuba, mchanga mzuri. Praise the Lord. Na ile ambayo ilianguka kwenye njia, maandiko yanasema ya kwamba ndege wa angani, nyuni wa angani waliingia haraka wakachukua ile mbegu, na kwa hivyo haiku germinate, si ni kweli? Na kwa hivyo haikuzaa matunda yoyote. Ya pili iliyoanguka kwenye miamba, maandiko yanasema kwamba iliota na ikachipuka haraka, si ni kweli? Lakini kwa sababu hakuna mchanga, wakati jua lilipowaka, what happened?
Ikauka.
Ile mimea ikaungua na ikafa kwa sababu ilikosa mizizi. Praise the Lord. Ilikosa mizizi. Na hapo ndipo nita stress kitu sana, mizizi. Haya. Ile ingine ni ile ambayo ilianguka kwenye miiba. Na maandiko yanasema kwamba ilipoanguka kwenye miiba, of course ikagerminate, si kweli? Na kumbuka pia miiba pia inafanya nini? Si bado inakuwa, sio? I want, kwa sababu ninyi ni wengi wenu ni wakulima, hata kama ni small place unajaribu kulima, si kweli? Ukipanda mmea wowote mahali ambapo kuna magugu, mahali ambapo kuna weeds, what happens?
Magugu
Tunasema tukifunza ya kwamba weeds are very aggressive. Kwanza zinatoa mizizi mingi, zingine zinatoa hata chemicals za kuzuia ule mmea ambao umepanda usikue. Praise the Lord. Very competitive. Zingine ziko na vitu vingine kule chini, wakati ambapo kama sasa wakati kuna jua kali zimekaa tu pale dormant. Kamvua kidogo ikinyesha ndio wa kwanza kushoot. Ni kweli? Kwa hivyo ile ambayo ilianguka pale kwenye miiba, it was choked. Ikasongwa kabisa na haikuzaa. Praise the Lord. Na ya nne anasema ya kwamba ile ambayo ilianguka kwenye ardhi nzuri, hiyo ilizaa moja 100, nyingine 60 na nyingine 30.
Amen.
Now the question is this. The question is this. Wakati ambapo anatumia mfano huu anapofunza juu ya ufalme, what is the aim? That's what I want us to look at kwa kifupi sana. Let me say this. Wakati Kristo anapozungumza juu ya ufalme wake, one, tukubaliane ya kwamba ufalme wa Kristo sio ufalme wa kisiasa. Amen. Sio ufalme wa Kristo.
Amen.
Hakuja ili awe the president wa Palestine ama Israel ama Kenya or the world. Si ni kweli? Na ukikumbuka tulipokuwa tukiangalia kitabu cha Matendo, wanafunzi walikuwa wanaulizana swali hili: je, wakati huu ndio utakaporejesha ufalme kwa wana wa Israeli? Naye Kristo akawaambia, it is not up to you kujua zile siku na nyakati ambazo Bwana ameweka kwa hekima yake, si kweli? Lakini mtapokea nguvu atakapoajilia Roho Mtakatifu, mtakuwa nini? Mashahidi wangu. Wapi? Jerusalem, Judea, Samaria and to the ends of the earth. Kwa hivyo kama kuna kitu ambacho Kristo anazungumzia hapa ni ufalme wake kule kutawala katika mioyo ya watu. Amen. And this is also my prayer kwamba Bwana atawale mioyo ya watu. Tukiwa Bible College tukifanya topic ambayo tulikuwa tunaita evangelism, kuna a tool moja tulikuwa nasema ya kwamba wakati mtu hajaokoka pale ndani ya moyo wake kuna kiti na yule ambaye amekalia kile kiti ni yeye. Praise the Lord. Na wakati huo Kristo ako wapi? Kristo ako nje ya moyo wake. Kwa hivyo anafanya whatever he thinks, whatever he wants. Haya, wakati ambapo mtu anakubali ujumbe na kuokolewa, yule mtu anatoka katika kile kiti, Kristo anakalia pale, naye ananyenyekea chini yake. Praise the Lord. My prayer is this, ya kwamba ufalme wa Mungu uje, atawale maisha ya watu, atawale mioyo ya watu, na tufanye mapenzi yake.
Amen.
Praise the Lord. And I pray ya kwamba Mungu atawale maisha ya watu. Maana wakati ambapo Kristo akitawala, hata kiburi hushuka, si kweli? Wakati Kristo anatawala, mambo mengi yanaenda vizuri. Wakati mwingine tunaangalia wanasiasa na vile wanajipiga vifua, vile wanafanya mambo na oh God, where is Christ in these particular lives?
Bwana atusaidie na atawale mioyo ya watu wake. Now, ukirudi katika mstari between verse 10 to around verse 17, kuna mahali wanafunzi waliuliza, kwa nini wewe unazungumza kwa mifano? Why do you speak kwa mifano? Naye Kristo akajibu akasema ya kwamba habari hizi za ufalme wa mbinguni imefunuliwa kwenu. Imefunuliwa nini? Praise the Lord. Imagine tumefunuliwa habari hii ya ufalme. Praise the Lord. Wewe na mimi ambao tumemwamini Kristo tumefunuliwa habari hizi za ufalme. Lakini kwa wengine wana masikio lakini hawasikii, wana macho lakini hawaoni. Okay? Lakini and that is why hawaelewi, kwa sababu siri hii haijafunuliwa kwao. Wapendwa, kwa sababu siri ya ufalme ikifunuliwa kwetu, twastahili pia na kuambia wengine. Praise the Lord. Kuwapatia wengine siri hii ya ufalme na ili wamjue Bwana kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, waweze kubadilishwa na waweze kupata uzima huu wa milele. Baadaye wale wanafunzi wake walitaka kujua maana ya mfano huu ambao Yesu Kristo alitumia. Ningependa uangalie kuanzia mstari wa 18 kwenda mpaka 23. Na anasema mambo kadha ya kwamba basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asiielewe nalo, huja yule muovu akalinyakua lilipopandwa moyoni mwake, huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Praise the Lord. I believe kuna watu husikia neno hili kila siku. Ni kweli? Siku hizi ukifungulia redio kuna mtu anahubiri. Ni kweli? Ukienda saa hii Njoro Posta, pengine kuna mtu ako pale nje. Hata leo nimeona kuna hema kubwa imewekwa kwa sababu kutakuwa na conference hapo ya wiki moja from Monday until I think Saturday ama Sunday. A whole week. Kwa hivyo neno linafanya nini? Linaendelea kuhubiriwa. Lakini utakuta kuna wengine wengi ambao hata lile neno likihubiriwa na kulisikia, yule mwovu huja immediately na kufanya nini? Na kulichukua lisizae mazao katika maisha yake. I thank God for you kwa sababu naamini ya kwamba kila anayenisikiliza siku ya leo mbegu yake haikuanguka kwenye barabara. Praise the Lord. Ni ile mbegu ambayo ilianguka kwenye udongo mzuri. Praise the Lord. Na kwa hivyo itazaa matunda moja 1,000, moja no, 100, ingine 60 na 30 na kuendelea. Praise the Lord. That's the first interpretation that we get. Ile mbegu ambayo ilianguka kwenye miamba au kwenye mwamba. Listen to verse 19 and 20. No, verse 20. Naye aliyepandwa kwenye miamba, huyo ndiye alisikia lile neno akalipokea mara kwa furaha. Lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Praise the Lord. Mtu ambaye anasikia ujumbe, amen, anaupokea kwa furaha, anaupokea kwa furaha sana, lakini wakati dhiki, udhia, shida, mateso na vitu vingine vinatokea, ile mbegu inakwisha. Kuna jambo ambalo, na nimezungumza na watu wengine hapa, ambalo limehuzunisha moyo wangu, and especially katika hali hii ya ministry. And let me say this kwa sababu nimeona ya kwamba mara nyingine katika kanisa watu wanakwazwa na kitu kingine ambacho ni kidogo. Praise the Lord. Watu ambao hawana mizizi wanakwazwa na kitu ambacho ni kidogo. Wakati mmoja tulitoka tu hapa hivi, hapa tu kwa kona, na nikakutana na mshirika mmoja wetu ambaye tulikuwa naye hapa kwa muda, na siku hizi sikuoni, ulienda wapi? Hata watoto siwaoni. And I was shocked, maana niliambiwa nawezaje kuja na mtoto wangu aliambiwa alifa, ikanishtua sana.
Sikuwa nimejua, sidhani kuna kiongozi yeyote alijua, wa wamama ama wa baba, hakuna. Na yule mshirika alipata sababu ya kufanya nini? Ya kutoka na kwenda. Mara nyingine huwa anasema ya kwamba wakati kanisani tuko na sherehe pengine ambazo zitahitaji watu wapike. Najua kuna watu wengine pia hukwazika, si kweli? Yes. Pengine ukasikia kwamba pengine sijui sukari ilikosekana, majani chai ama nini. Kwani waliona kama ni mimi nilibeba na no. Vitu vidogo sana. My prayer is this, that Bwana atupatie mizizi.
Amen.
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 Tukaweza kustahimili mambo.
Yes.
Because by the way, hakuna mahali tumeambiwa katika Biblia ya kwamba utakapookolewa shida zimekwisha. Anybody who desires to live a godly life will be persecuted. Amen. Yeyote ambaye anatamani kuishi maisha ya utauwa utapata dhiki na adha mahali katika safari hii. Praise the Lord.
Amen.
Kwa hivyo tuwe watu ambao ni wamekomaa. Amen. Watu ambao wana mizizi. You know? And I thank God because tulipokuwa tukidiscuss hiyo katika mtaa siku moja jioni, kuna mtu aliileta vizuri sana na nikaifurahia. Let me connect. Tulipoanza katika maombi yetu ya kwanza tulisoma Zaburi moja. Na Zaburi moja inasema kwamba heri yule mtu asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakuketi katika baraza la wenye mzaha. Praise the Lord.
Amen.
Lakini sheria ya Bwana ndiyo inayompendeza, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Praise the Lord. Analinganishwa na mti uliopandwa kando ya vijito vya maji. Praise the Lord. Na ule mti inasemekana kwamba unazaa matunda yake kwa wakati wake, jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
I believe all of us tunaelewa hii ya kwamba wakati ambapo mti umepandwa vizuri, hata kuwe kiangazi namna gani, kabla mti ukauke, then hicho kiangazi kimeenda sana, si ni kweli? Kwa sababu gani?
Mm.
Mizizi yake imeingia chini, inaweza kudraw kutoka maji kule chini na minerals, na kwa hivyo kila sehemu ya ule mti inanawiri vizuri. My prayer is this, wapendwa, ya kwamba tukawa na mizizi katika Bwana.
Amen.
Mizizi yetu ingie ndani katika upendo wa Kristo, ingie vizuri katika kufahamu neno lake Mwenyezi Mungu, na ili hata upepo wa aina gani ukija.
Amen.
You are in Kenya, wakati ambapo tumekuwa tukisikia watu wengine wamekufa kwa sababu ya kufuata mafundisho ambayo hayastahili, wewe unaendelea kusimama vizuri kwa sababu mizizi yako imeshikilia vizuri. Amen.
Amen.
I pray ya kwamba our children, watu wote katika kanisa hili waweze kupata mizizi.
Amen.
Amen. Tusimame vizuri katika imani yetu. Amen. Tumwangalie Kristo mwanzilishi na mkamilishi wa imani yetu, ambaye kwa sababu ya raha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba na aibu. Praise the Lord. Na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. I repeat again.
Amen.
Safari hii ya Ukristo is not a bed of roses. Sio mkate na siagi. Kuna wakati ambapo mambo yatakuwa mazito. Kuna wakati watu, in fact kuna mtu alisema hivyo juzi ya kwamba ukisoma katika kitabu cha Timotheo wa pili, Paulo anasema ya kwamba watu wote walikuwa wamemwacha. Alijikuta amesimama peke yake mahakamani. Praise the Lord. Kwa hivyo wakati mwingine sio kwamba mambo yatakuwa smooth all through, hapana. Tuwe watu ambao wanaweza stahimili mambo. Sawa sawa. Pengine kunaweza tokea kitu tukakosa kuniona kama mchungaji wako. It doesn't mean I don't care. No. Praise the Lord. You don't see probably the wazee or something. Bwana atusaidie tuwe na mizizi, tusimame vizuri wakati upepo na dhoruba za maisha zinakuja, tunaweza kusimama vizuri, tunaweza kusimama wima.
Amen.
Amen. Praise the Lord.
Amen.
This is my portion ya kwamba Bwana atuwezeshe kuwa na mizizi. Unapoendelea mbele, anasema ya kwamba na yule mtu ambaye kama ile mbegu ambayo ilianguka kwenye miiba, Ni yule mtu ambaye anapokea ule ujumbe na anaufurahia, si ni kweli? Lakini hofu za maisha haya, worries of this life, pamoja na dhiki kidogo zikitokea, unakuta yule mtu ametoweka na ameenda. Praise the Lord.
Amen.
My friends, the Bible is very clear. I wish tungekuwa tukiangalia pia katika kitabu cha Matthew 25. Kuna mahali ambapo okay, kuna again mfano ambao Yesu Kristo amepeana mahali. Na anasema ya kwamba hata tusisumbukie maisha. Si ni kweli? Ule nini, unywe nini, uvae nini. And I'm not saying we should not work. Get the difference. Si ni kweli? But you should not get so worried about life. Mtu mmoja akasema ya kwamba wakati ambapo unakuwa na lot of worries, ni kama uko on a rocking chair, umekalia tu kiti, unafanya tu hivi and nothing happens. Worry just gives you something to swing on. Si ni kweli? Na ujue kwamba Kristo mwenyewe akasema ya kwamba hata ukijisumbua hautazuia nywele yako kuwa nyeupe. Praise the Lord. Hata ukijisumbua hautajiongeza siku moja katika maisha ambayo Bwana amekupatia. Praise the Lord. Kwa hivyo let's not let the worries of life zisifanye tukapotea na kukosa kuona ule ufalme. Hallelujah. Ya pili nasema ya kwamba na pia udanganyifu wa mali. Kwa hivyo naweza penda kumzalia Bwana matunda, lakini ile mizizi inazuiwa na nini? Na worries of life. What shall we eat? What shall we clothe on? Tutafanya nini? Na ule mwingine, nataka utajiri. Kwa nini mambo yangu yanaenda vibaya? You know, unang'ang'ana. And I know we are all trying. Si ni kweli? Trying very hard, lakini udanganyifu wa mali usitutoe katika ufalme wake Mwenyezi Mungu. Amen. Tuendelee kumwangalia Kristo, mwanzilishi na mkamilishi wa imani yetu. Praise the Lord. Now, the last one. Ya mwisho anasema kwamba nayo mbegu ambayo ilianguka kwenye mchanga mzuri, sawa sawa, ni nani? Ni yule mtu ambaye anasikia ujumbe, anaupokea na kuuelewa. He understands. Praise the Lord. Na kwa hivyo kitu ambacho ningependa kusema, ili tuweze kumzalia Bwana matunda, lazima pia tuelewe neno hili. Amen. Tuwe na mizizi. Praise the Lord. Ya pili, na tuelewe neno hili. We understand the word. Na ukitaka kujua, understanding is very important. Katika sehemu ya kwanza nilisema kwamba ile mbegu ambayo ilianguka kwenye barabara ni yule mtu ambaye anasikia neno na asiielewe. Praise the Lord. Hiyo neno tu inachukuliwa na yule mwovu, haimsaidii. So we must aspire and desire to understand this word. Praise the Lord. Na tukielewa neno hili, then the promise is there. Matokeo yako pale ni dhahiri ya kwamba tutazaa matunda. Praise the Lord. Na sio matunda tu kidogo, matunda mengi na matunda ya kudumu. Katika kitabu cha John chapter 15 anasema ya kwamba sio ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliyefanya nini? Niliyewachagua. Mfanye nini? Na ili mwende mzae matunda, matunda mengi na matunda ya kudumu. Praise the Lord. You did not choose me, but I chose you. Hallelujah. So are we bearing fruit? Je, tunamzalia Bwana matunda? Yeah? The seed is this one. Amen. Na naomba ya kwamba neno hili ambalo tumekombolewa kwalo likaweza kuzaa matunda mengi, matunda ya kudumu na matunda mazuri. Praise the Lord. Imagine if all of us could, because anasema kwamba ile ambayo ilianguka kwenye ardhi nzuri, moja ilizaa how many seeds? How many ilizaa kiasi gani? 100 fold. Si ni kweli? Now imagine if all of us would produce 100 fold. Production in terms of kuleta watu wengi katika ufalme wake Mwenyezi Mungu. Kanisa hili limekuwa limejaa, tunaanza kufikiria juu ya kutengeneza lingine la orofa kwa sababu watu ni wengi. Praise the Lord. Shall we get there?
I believe we can get there. Si ni kweli? Naamini ya kwamba tunaweza fanya hivyo, ya kwamba Bwana tusaidie ili kupitia kwetu ufalme wa Bwana uendelee kupanuka, uendelee kuongezeka na kwa utukufu wake. Pengine hautazaa the 100, na hata kama kila mtu angepata 60 fold, 60. I think you can imagine the kind of transformation we have. Na hata kama sio 60, kama ni 30. Sisi wote tunalima, si ni kweli? Unapanda mbegu moja ya mahindi inakupatia ngapi? Wakati mchanga ni mzuri inakutolea ngapi? Unaweza kuta hata one stalk imebeba miti ngapi? Miti tatu, si ni kweli? Na kila mtu kuna grains zake pale ndani. May the Lord help us. That's my prayer, ya kwamba atusaidie kumzalia Bwana matunda, matunda mengi na matunda ya kudumu. Praise the Lord. Na ili tuweze kufanya hivyo, one, tunasema ya kwamba na tuwe na mizizi.
Amen.
Tuwe na nini?
Na mizizi.
Tuwe na mizizi katika ile ufalme huu wake Mwenyezi Mungu. Tusiwe watu wa kupeperushwa hivi na upepo wa aina zote za mafundisho. When the newest church comes to town, you are there. Eh? Hata jana nilikuwa naongea na mke wangu, maana kuna mahali nilienda nikakutana na mshirika fulani, si wa hapa. Mimi nilimjua akiwa katika kanisa fulani Njoro. Sawa sawa. Sasa tumekaa nikifikiria kwamba bado wako huko, na najua kuna mshirika mmoja alitoa katika kanisa la PCEA akampeleka mahali alikuwa. Sasa Jumapili hiyo tulikuwa tunafanya hiyo harambee, nikamwona na kanisa lingine. Wakati wachungaji waliambiwa wasimame, hata yeye akasimama pale. What is this? Na kwa sababu hata mzee mmoja tuliyekuwa na yeye ni mzee wa kanisa hilo lake la kwanza, nikamuuliza, I thought huyu ni kiongozi katika kanisa lenu. Akaniambia alitoka akaenda akakaa, akarudi tena. Alipoona uongozi umeenda akarudi tena. Bado hicho. Watu bado wanafuata uongozi, ati pengine ninang'ang'ania niwe chairman wa kanisa, kwa hivyo nisipokuwa chairman natoka naenda. Surely. May the Lord help us. Praise the Lord. Tuwe na nini? Na mizizi. Amen. Simama mahali upo na usimame vizuri na kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu. Tusiwe watu wa kupeperushwa hivi na vile na aina zote za mafundisho. Amen. Na jambo la mwisho tunasema ya kwamba my prayer is this, that ile mbegu ambayo tumepokea. By the way, did you know ya kwamba tumekombolewa sio kwa fedha na dhahabu, si kweli? Lakini kwa mbegu. Praise the Lord. Na mbegu ambayo ni ya uzima wa milele. Amen. Na kwa hivyo, kwa sababu mwenye kujaza ile mbegu ni Mungu mwenyewe, may this seed bear a lot of fruit. Naomba tu Bwana tusaidie kumzalia Bwana matunda. May the kingdom of the Lord come. Ufalme wake na uje, na watu wengi kupitia kwako na kupitia kwangu wamjue Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Twalisifu jina lako kwa sababu ya kutukumbusha mambo ambayo ni ya muhimu sana. Naomba ya kwamba Baba wetu neno hili likapata nafasi katika mioyo yetu. Asante kwa sababu umetuzaa tena kwa mbegu ambayo ni ya thamani sana. And I pray, oh God, ya kwamba ile mbegu ambayo iko ndani yetu iwe katika mchanga mzuri, ikaweza kuzaa moja 100, nyingine 60 na hata nyingine 30. And when you talk about this productivity, dear Lord, today I want to pray for these members. Naamini ya kwamba wameendelea kujitoa hata kwa mali zao kwa utukufu wa jina lako. Hata ile mbegu ambayo walipanda kwa sababu ya kazi yako Baba wetu, tuombe ya kwamba utaiwezesha kuzaa na mazao mengi ya haki Baba wetu. Wewe ambaye unatubariki na mbegu, ukaweza pia kutubariki na chakula, ukatufanya kuwa matajiri Baba wetu, na hii tukaweza kuwa tajiri katika hali ya ukarimu. Bless the work of these people, O God. Wale ambao wanafanya kazi ya ukulima Baba wetu, ibariki. Kaondolea wanyama waharibifu Baba wetu, na ili wakaweza kufurahia kazi ya mikono yao Mungu wetu. Wale ambao wanafanya biashara God, we pray kwamba mkono wako uwe juu yao Baba wetu. Ukawasaidia ili wachume faida Baba wetu, na ili wakaweza kupata za kufanya kazi yako Mungu wetu.
Tuombe ya kwamba hata katika mambo yote ukatuwezesha kuwa na mizizi. Mafunzo yamekuwa mengi, watu wengine wamekosa msimamo, Baba wetu, lakini naomba tuwe kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, ulio na mizizi, Baba wetu, jani lake halikauki, halinyauki, Baba wetu, unazaa matunda yake kwa wakati wako. I pray that Lord will help us to be well rooted in your word, O God, na ili tuzae matunda na matunda mengi na matunda ya kudumu, Baba wetu. Asante kwa sababu ya Sunday school teachers ukawabariki. Asante kwa sababu ya vijana wetu, Baba wetu, ukawabariki. Asante kwa sababu ya wamama, Baba, ukawabariki. Asante kwa sababu ya wazee. Tuomba all of us, O God, help us to produce a lot of fruit and fruit that will last, O God. Baba, bariki, ukatubarikie kazi zetu, Baba wetu. Utuinue Mungu wetu, na tufanye kazi yako bila kuchoka, Baba wetu. Twalisifu jina lako na twakushukuru, tukijua kwamba utatenda zaidi yale ambayo tumekuuliza. Expand our boundaries, O God. Tutendee mema, Baba wetu, na kwa sababu tunajua kwamba umekubali hata matoleo yetu leo na siku zote, Baba wetu. Lord, tutajirishe, Baba wetu, na ili tukaweza kufanya kazi yako bila kuchoka, Mungu wetu. Kama kuna mtu ambaye ana strain wakati huu kwa sababu ya jambo moja ama lingine, Baba wetu, Lord, in this afternoon tuomba ukamtembelea kwa njia ya kipekee, Baba wetu. Kutana na mahitaji ya watu wako kama vile mapenzi yako yalivyo. Baba wetu, tusimamishe vizuri, tuthibitishe, Baba wetu, thibitisha kazi ya mikono yetu, Mungu wetu. We plead with you kwa sababu wewe ni mwema na hakuna wakati, Baba wetu, unapungukiwa. Pokea sifa zetu, Baba wetu, pokea shukrani zetu, Baba wetu. Tuamini ya kwamba utatenda zaidi ya yale ambayo tumekuuliza, Mungu wetu, maana wewe ni mweza yote, nguvu zote ni zako, Baba wetu. Tukwambia kwamba mbingu na nchi zote ni zako, Baba wetu. There is nothing that is too hard for you. Ukatutembelea Mungu wetu. Kama kunaye mmoja ambaye hajisikii vizuri, Baba wetu, wewe ni mponyaji wa magonjwa yetu yote, Baba wetu. Mtembelee kwa njia ya kipekee. Wale ambao wanaweza kuwa na huzuni kwa sababu ya jambo hili ama lingine, Lord, visit them in a very special way. Tujikabidhi kwako tukiombea kwamba ile mbegu ambayo umeweka ndani yetu, mbegu ambalo ni neno lako, Baba wetu, likaweza kuzaa matunda, matunda mengi na matunda ya kudumu. Pokea sifa zetu, pokea shukrani zetu, maana haya ndio maombi yetu kwa imani kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Bwana wabariki sana na mzalie Bwana matunda, matunda mengi.